Tumsifu Yesu Kristo. Happy Easter. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha kwa Pasaka ya leo mwaka huu 2025. Saa hizi tunaimba haleluya, tunamshangilia Mungu, tunamtukuza Kristo. Tulitembea siku zote za Kwaresma, tukafika kwa Ijumaa, Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu ya Pasaka, na saa hizi tuko hapa na furaha kuambia Mungu ni asante kwamba Kristo amefufuka. Ni matumaini yetu, hakuna cha kukata tamaa. Hakuna cha kukata tamaa. Kristu ambaye ni matumaini yetu amefufuka. Ingekuwa mbaya sana kama Kristu hangefufuka, tungekuwa tumeshindwa, lakini sasa sisi tu washindi kwa sababu ya Kristu ambaye amefufuka. Tumsifu Yesu Kristo. Tu washindi kwa sababu ya Kristu ambaye amefufuka. We are an hallelujah people. We are hallelujah people. Tuko na furaha. Huwezi imba haleluya na kama umekunjamana uso. Hauwezi imba haleluya kama umekunja uso. Sisi ni watu wa haleluya. Amefufuka, haleluya, haleluya, amefufuka. Nani huyo amefufuka? Kristu. Kwa hivyo matumaini yetu yapo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo Jumapili ya leo, Jumapili ya Pasaka, kutoka Injili ya Marko sura ya 16, tasoma mstari wa kwanza hadi wa 8. Baada ya siku ya Sabato, Maria Magdalene, Salome na Maria mama yake Yakobo walinunua manukato ili wakaupake mwili wa Yesu. Basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili walifika kaburini, jua lilipoanza kuchomoza. Nao wakawa wanaambiana, nani atakaye tuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi? Lakini walipotazama, waliona jiwe limekwisha ondolewa, nalo lilikuwa kubwa mno. Walipoingia kaburini, walimwona kijana mmoja aliyevaa vazi jeupe ameketi upande wa kulia, wakashangaa sana. Lakini huyo kijana akawaambia, msishangae, mnamtafuta Yesu wa Nazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayumo hapa.
Tazameni mahali walipokuwa wamemlaza. Nendeni mkawaambie wanafunzi wake pamoja na Petro ya kwamba amewatangulieni kule Galilaya. Huko mtamuona kama alivyowaambieni. Basi wakatoka pale kaburini mbio, maana walitetemeka kwa hofu na kushangaa. Hawakumwambia mtu yeyote kitu, kwa sababu waliogopa mno. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu amefufuka, hayumo hapa. Nendeni mkawaambie wanafunzi wake pamoja na Petro ya kwamba anawatangulieni kule Galilaya. Yesu amefufuka, hayumo hapa. Nendeni mkawaambie wanafunzi wake pamoja na Petro na ya kwamba amewatangulieni kule Galilaya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tumesema ni haleluya, amefufuka, amefufuka, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hatulii tena, tunaishi na matumaini makubwa kwa sababu Kristo amefufuka. Tunaishi tukiwa na matumaini makubwa kwa sababu Kristo amefufuka. Ameyashinda hayo yote, ameshinda yote ambayo yalikuwa yanamwandama. Ameshinda hata na mauti. Ndio huyu amefufuka, hayumo kaburini tena. Sasa ni mimi na wewe kwenda kuambia watu amefufuka na amewatangulia kule mbele. Tuko na jukumu la kuambia watu Kristu amefufuka na ametutangulia huko mbele, huko ndio tutampata. Ni huko ndio tutamuona. Lakini sasa mimi na wewe tukatangazia watu kwamba Kristo amefufuka. Kristo hayumo kaburini tena. Kristo hayumo kaburini tena.
Hayumo kaburini tena. Amefanya nini? Amefufuka. Tumsifu Yesu Kristo. Amefufuka. Kwenye somo letu tunaambiwa, unajua background ni kwamba tukirudi nyuma kidogo, hiyo Injili ya Marko sura ya 15 tunaambiwa hivi kuanzia 44. Pilato alishangaa kusikia kwamba Yesu alikuwa amekwisha kufa. Basi akamwita jemedari, akamuuliza kama Yesu alikuwa amekufa kitambo. Pilato alipoarifiwa na huyo jemedari kwamba Yesu alikuwa amekwisha kufa, akamruhusu Yosefu kuuchukua mwili wake. Hapo Yosefu akanunua sanda ya kitani, akauteremsha chini huo mwili, akauzungushia sanda, akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa mwambani. Kisha akavingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango. Nao Maria Magdalene na Maria mama yake Yose walipaona hapo alipolazwa. Yesu amekufa, amezikwa, jiwe limewekwa juu ya kaburi kubwa. Lakini kuna wale ambao waliona ni wapi Yesu amefanya nini? Amezikwa. Nao ni Maria Magdalene na Maria mama yake Yose waliona. Tumsifu Yesu Kristo. Hao walitambua Yesu ni nani. Baadhi ya wamama waliofuatana na Yesu kwenye njia ya mateso wameona amezikwa wapi. Wameona amezikwa wapi. Wameona amezikwa wapi. Na wanamtambua Yesu ni Mungu, ni Mwokozi, ni mkombozi wetu. Lazima wanafuatilia. Je, wewe huwa unafuatilia mambo ya Kikristo hivyo? Mambo ya Mungu unaiwekea kipaumbele? Au uko tu? Mambo ya Mungu unaiwekea kipaumbele, unaifuatilia? Tunaambiwa baada ya siku ya Sabato, Maria Magdalene, Salome na Maria mama yake Yakobo walinunua manukato ili wakaupake mwili wa Yesu. Kwanza hao mama wanavunja mila na desturi za Kiyahudi. Hii kazi ambayo wanataka kwenda kufanya ilikuwa inafanywa na wababa peke yao. Kushughulikia mwili, maiti, ilikuwa kazi ya wanaume. Ndio sasa wanatoka wamenunua manukato ili waende wakaupake mwili wa Yesu. Jiulize, mtu amekufa, bado mnang'ang'ania nini? Maanisha kuna kitu tofauti cha kipekee katika huu mwili. Ndio maana hata wanang'ang'ana kupaka mafuta, wanang'ang'ana kuwekea manukato. Ndio maana wanang'ang'ana. Walienda kununua na pesa zao, walijitoa kwa ajili ya huu mwili wa Yesu. Walijitoa kwa ajili ya huu mwili wake nani? Yesu. Ni mara ngapi tunajitolea kuboresha mambo ya Mungu? Majitoleo yako kwa kanisa, muda wako, fedha zako, resources zingine zako, ili kazi ya Mungu kuboresha. Kuboresha. Walijitoa kabisa, na pia wana risk. Nimewaambia wanavunja mila na desturi ya Kiyahudi kwa sababu ya nini? Ya Kristo. Kwa sababu ya Kristo. Kuna mambo mengine lazima tuvunje tu kwa sababu ya nani? Ya Kristo. Mila ambazo haziendani, mila ambazo haziendani na neno lake Mwenyezi Mungu, mila ambazo zinaweza kutuzuia kumfikia Kristo, tunazivunja, tunazitupilia mbali na kufuata Kristo. Tunazitupilia mbali na kufuata nani? Kristo. Na kumfuata Mwenyezi Mungu na kufuata mafundisho ya kanisa.
Kufuata mafundisho nini ya kanisa. Angalia Mungu anataka tuishi maisha aina gani, tuishi aje, tushike amri zake. Tufanye Mungu akajulikane. Tufanye Mungu afanye nini? Akajulikane. Basi walitoka alfajiri na mapema siku ya Jumapili, walitoka mapema. Wakati mwingine ukiambia watu kujeni mapema, misa ya mapema, tusali mapema, tusikie saa 12. Siku moja niliambia Mkristo mwingine kwamba nyumbani kwetu kuna misa ya mapema ya kwanza ya 5:30 am, saa 11:30 asubuhi. Ai, hiyo siwezi kuja. Mambo ya Mungu yafanya mapema. Unajua ni mara ngapi watu wanaamkianga kwa nyumba za mapema, kwa nyumba za waganga na wachawi? Na wewe kuamkia kwa nyumba ya Mungu mapema inakuwa ni shida, inakuwa hapana, it is too early. Hapana, kuna baridi nyingi. Kuna baridi nyingi, ni mapema sana. Ni mapema sana, sijui nini na nini. Tujifunze kuamkia mambo ya Mungu. Tujifunze kuamkia mambo ya nani? Ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili walifika kaburini, jua lilipoanza kuchomoza, na wakawa wanaambiana, nani atakayetuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi? Kwa sababu wanakumbuka waliona jana jiwe likiwekwa. Waliona jana jiwe likiwekwa. Sasa anasema, nani atalitoa? Sisi ni wamama, hatuna nguvu. Hawakujua watapata Kristo ashafufuka. Hawakujua watapata historia imebadilika. Hawakujua watapata story imefanya nini? Imebadilika. Imebadilika. Wewe anza safari ya imani. Uko mbele, jiwe nini uko mbele, vikwazo za uko mbele, Mungu mwenyewe atazishughulikia. Vikwazo au changamoto za huko mbele, Mungu mwenyewe atazishughulikia. Mungu mwenyewe atashughulika nazo. Usianze kujali kwamba oh, hii safari sitaanza kwa sababu gani? Naona kuna jiwe mbele, nitatoaje? Hapana, wewe anza. Haujui nini kimefanyika huko mbele tayari. Kwa hivyo na encourage wale ambao wakati mwingine mnataka kuanza safari ya imani, unaanza kujiwekea vikwazo, oh, father ataniambiaje? Oh, najua atauliza hii. Oh, watauliza hii fedha fulani nini. Vikwazo vyote ambavyo viko mbele Mungu anavijua na mwenyewe atashughulikia. Vikwazo zote ambazo ziko mbele Mungu anavijua na mwenyewe atafanya nini? Atazishughulikia. Wewe jitoe tu na anza safari. Wewe jitoe na anza safari. Tumsifu Yesu Kristo. Walipoingia kaburini, walimuona kijana mmoja aliyevaa vazi jeupe ameketi upande wa kulia, wakashangaa sana, huyu ni nani? Pata kijana ako hapo amesimama, ameketi upande wa kulia, huyu ni nani? Sasa ona, mambo imeanza kufunguka tofauti. Mambo imeanza kufunguka nini? Vitofauti. Mambo ikaanza kufunguka vitofauti. Huyo kijana aliwaambia, lakini huyo kijana akawaambia, msishangae, mnamtafuta Yesu wa Nazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayumo hapa. Mnamtafuta Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua wakati mwingine unatafuta Yesu mahali ambapo yuko kwenye kaburi, yu hai, amefufuka. Hayumo tena kaburini.
Amefufuka, hayumo tena wapi? Kaburini. Amefufuka. Angalieni, hapa ndio walimzika, mkiona, mnajua, mliona hata jana. Hapo ndio alizikwa, hayuko tena. Amefanya nini? Amefufuka. Amefufuka, hayumo tena kaburini. Sasa anawapa jukumu, nendeni mkawaambie wanafunzi wake pamoja na Petro ya kwamba anawatangulieni kule Galilaya. Yaani huyu kijana ambaye tunajua ni malaika anawapa jukumu la kubeba ujumbe wa resurrection, ujumbe kwamba Yesu amefufuka. Wabebe huo ujumbe wakafikishie watu wengine, wabebe huo ujumbe wakafikishie wanafunzi wake Kristo. Nendeni mkawaambie. Kwa hivyo mimi na wewe tuko na jukumu la kwenda kutangazia watu kwamba Kristo amefufuka. Tuko na jukumu la kwenda kutangazia watu kwamba Kristo amefufuka. Hayumo kaburini tena. Hayumo kaburini tena. Amefanya nini? Amefufuka. Kristo hayumo kaburini tena. Amefanya nini? Amefufuka. Kwa hivyo ni mimi na wewe kwenda kutangazia watu. Tuko na experience ya the risen Christ. Sasa lazima watu wajue, lazima ulimwengu ujue nini kimefanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima watu wajue nini kimefanyika, kwamba Kristo amefufuka, hayumo tena kaburini.
Kristo amefufuka, hayumo tena wapi? Kaburini. Hayumo tena kaburini. Na tutatangazia aje watu kwamba Kristo amefufuka? Tutatangazia watu kwamba Kristo amefufuka kupitia maisha yetu. Maisha yetu ya kila siku ndio yanabeba ujumbe kwamba he is risen. Maisha yetu ya kila siku ndio yanabeba huo ujumbe kwamba Kristo amefufuka, hayuko kaburini tena. Jinsi tunavyoishi na wenzetu katika jumuiya, mahali petu pa kazi, kwa gari barabarani, mahali pote unaishi na una interact na watu, maisha yako ndio yanawaambia watu kwamba Kristo amefufuka. Kwa hivyo tunakuwa watu wa matumaini. Watu wa nini? Wa matumaini. Je, wewe ni mtu wa matumaini? Unapea watu matumaini ama unakatisha watu tamaa katika maisha? Unapokutana na wagonjwa, unapokutana na mtu ambaye ako na shida mbalimbali, unapokutana na mtu ambaye anapitia changamoto tofauti tofauti, je, ni maneno gani unayomwambia? Lazima tuwe watu wa kutia watu moyo. Uwe mtu wa kutia watu nini? Moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Pili, kuwa mtu wa haki. Acha kudhulumu watu. Unadhulumu watu huku unawaambia Yesu amefufuka. Hakuna mwenye atakusikiliza. Acha kudhulumu watu. Unanyanyasa watu. Watoto wakikufanyia kibarua kuwalipa ni shida na uko na pesa. Yaani unanyima watu haki kabisa. Hata wenye wanakusaidia kazi kwa nyumba huwezi walipa. Huwezi walipa. Ile hali wanakusaidia maisha, wanakusaidia kazi, wanakuchungia watoto wako. Huwezi waachia hata chakula wakule, wanaacha ya mtoto wako peke yako. Alafu unaambia watu Yesu amefufuka. Wacha kuwaibisha Yesu. Kwa sababu Kristo mfufuka ni haki. Anataka tuwe watu wa haki. Unapokuwa mtu wa haki, unatangazia watu kwamba Kristo amefufuka. Mtu wa upendo.
Kaa katika upendo na wenzako. Acha kuchukia watu. Kuna watu wanachukia watu, wanachukia watu, unachukia kabila fulani, unachukia sijui nini, na unasema unataka ati Kristo amefufuka. Hapana, Kristo ni upendo. Kristo ni upendo. Unapoishi kwenye upendo, inaonyesha kwamba unaishi kwenye, unatangaza Kristo amefufuka. Unapoishi tu katika upendo, ni kwamba unatangaza Kristo amefufuka. Kwa hivyo acha kuchukia watu, penda watu na watendee yanayoonyesha kwamba unawapenda. Utakuwa unatangaza Kristo mfufuka. Kutangaza Kristo amefufuka ni kuishi kwenye msamaha. Ni kuishi kwenye msamaha. Acha kukaa kila wakati umefuria watu, huwezi salimia huyu, huwezi salimia huyu mwingine, sijui unajisalimia tu wewe mwenyewe. Unahama hata kanisa na jumuiya kwa sababu huwezi samehe watu, na unasema haleluya, amefufuka. Unasema tumsifu Yesu Kristo, unasema Bwana Yesu asifiwe, na huwezi ukasalimia watu, huwezi ukasamehe watu. Kwa hivyo tunatangazia watu kwamba Kristo amefufuka tunapo embrace forgiveness. Watu ambao wako tayari kusamehe watu, kuachilia watu. Kwa hivyo tusiwe wagumu wa kusamehe watu, ila hali tunataka tuambie watu tuna mdomo ho. Watu wanataka tuone tukiishi ule ufufuko.
Kuwa na ukarimu, acha uchoyo. Wanawaambia kuna watu ambao ni wachoyo, ni wachoyo hata kwao wenyewe. Wanakuwa wachoyo hata kwao, wanakuwa wachoyo hata kwao wenyewe. Sasa mtu akiwa mchoyo hata kwake mwenyewe, wewe mtu wa nje ndiye atakupea, itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu, itakuwa ngumu kabisa. Tuwe wakarimu. Tuko na watu ambao wako na changamoto nyingi, na pengine wewe uwezo wako uko vizuri, kwa njia moja nyingine unaweza wasaidia, pengine ni chakula, ni mavazi, pengine ni mavazi, pengine mahali pa kulala, pengine ni ushauri tu fulani wanahitaji kutoka kwako. Ni njia moja ya kutangaza Kristu amefufuka. Kuheshimu binadamu, uhai. Kumbuka sisi wote tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Heshimu uhai kuanzia kwa tumbo la mama mpaka mtu anazaliwa anaendelea kutembea. Heshimu uhai, tusitendeane mabaya, vita, mambo machafu machafu ambayo inadhuru uhai, vita, kuchomeana nyumba na unajua kwa hii nyumba kuna watu ndani, kuharibu mali, kuharibiana jina. Kusingizia watu mambo. Unasingizia watu mambo na unajua tu vizuri haya mambo ambayo unamsingizia itamuingiza kwa shida.
Unajua tu mambo ambayo unasema juu yake itamweka kwa shida, apitie changamoto mbaya, sio mzuri, na umemsingizia, sio vizuri. Kuishi maisha mazuri, maisha matakatifu ya kutojichanganya. Kila mara unaenda kwa waganga, kwa wachawi, unapewa dawa, unapanda nyumbani, unaweka kwa duka, unaweka sijui wapi, unaweka kwa mdomo. Hiyo yote inaharibu, hiyo yote inakufanya usiwe mtu wa kutangaza kwa wengine kwamba Kristu amefufuka. Kuishi maisha ya sakramenti, tuishi maisha ya sakramenti. Acha kukaa tu hivi na mume wako, hamtaki kufunga ndoa, muko tu, muko tu. Mara moja moja mnaenda misa, mnaenda jumuiya mara moja moja, hamutilii mkazo mambo ya Mungu. Utatangazaje Kristo amefufuka na hata hauko katika maisha ya sakramenti? Ishi maisha ya sakramenti. Utakuwa unatangaza kwamba Kristo amefufuka. Tunatangaza pia Kristo amefufuka unaposimama na kazi ya Mungu. Kutoa sadaka zetu, kutoa tithe yetu, kujitolea tu majitoleo mengine ili kazi ya Mungu isikwame mahali popote. Najifunza kusimama na kazi ya Mungu. Ili kazi ya Mungu isije ikakwama mahali popote. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa mtu wa sala, nenda adoration, nenda ukasali, shiriki katika misa takatifu, hii yote itakusaidia. Kando na kuishi hivi, ongea kuhusu Kristo, toa testimony zako. Kristo amekufanyia vitu vingi. Unaposhare testimony yako, Unaposhare testimony yako inajenga watu wengine, inawaleta kwa Kristo. Unapoongea kuhusu yale ambayo Mungu amekutendea, inajenga watu wengine katika jamii. Kwa hivyo tunaposherehekea Pasaka, tujue kwamba tume experience the risen Christ. Na this risen Christ anatutuma mimi na wewe tuende tukatangazie watu wengine kwamba amefufuka. Na vile nimesema, tunaenda kutangaza kwamba Kristo amefufuka tukitumia maisha yetu ya kila siku. Maisha yetu ya kila siku ndio itaambia watu kwamba Kristo amefufuka. Maisha yetu ya kila siku ndio itaambia watu kwamba Kristo amefanya nini? Amefufuka. Sio tu na mdomo peke yake, vitendo, vitendo vya Kikristo, kushika Christian values, gospel values. Unapoishika hizo gospel values, Christian values, church values na kuziishi, utakuwa unamtangaza Kristo. Nakumbuka kwenye vijilia ya Pasaka, padri aliasha mshumaa wa Pasaka na baadaye mukaashiwa. Sasa huo ni mwanga wa Kristo. Kaa katika mwanga wa Kristo, tembea katika mwanga wa nani? Wa Kristo. Acha kukaa maisha machafu machafu. Usiwe mtu wa giza, kuwa mtu wa mwanga. Usiwe mtu wa giza, kuwa mtu wa mwanga. Tukatangazie watu kwamba Kristo amefufuka. Huo mwanga usizime, mwanga uendelee kuwaka. Maisha matakatifu, holy lives. Kuishi maisha matakatifu. Ndiyo maana ya huo mwanga ulipata jana. Utembee nao mwaka mzima. Hata baadaye tulibarikiwa, padri alibariki kanisa mzima na maji ya baraka. Watu wakarenew ahadi za ubatizo ambazo mlimkataa shetani na kumkubali Kristo. Sasa kweli maisha yetu ionyeshe kwamba tumemkataa shetani na sisi tunamtaka nani? Kristo. Maisha ionyeshe hivyo. Maisha ionyeshe kweli tumemkataa nani? Shetani, na tunamsadiki nani? Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Hilo ndio linahitajika. Kwa hivyo weka mazoea ya kuishi katika mwanga. Weka mazoea ya kuishi katika mwanga. Naomba tu Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee tu kuwabariki. Tuwe ambassadors wa the risen Christ. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa kutufikisha kwa Pasaka. Mungu, vile umetufikisha kwenye Pasaka, nasema ni asante. Naomba utupe neema ya kuishi Pasaka yetu vizuri, kutembea katika mwanga na kuweza kutangazia wengine kwamba kweli Kristo amefufuka. Tuweze kutangazia ulimwengu mzima kweli Kristo amefufuka. Tuweze kutangazia wagonjwa, watu wengi, wale ambao wamekata tamaa katika maisha kwamba Kristo amefufuka. Tunaomba hiyo neema ya kufanya hivyo. Tunaomba hiyo neema ya kuweza kutangazia watu wengi kwamba Kristo amefufuka. Ili watu wengi waweze kukusadiki wewe, Mwenyezi Mungu. Naomba Kristo mfufuka aweze kukutana na mahitaji ya kila mmoja wetu ya kimwili na kiroho. Uponyaji wa mwili na kiroho, njia zifunguke na nia zetu Mungu aweze kujibu. Natangaza surprise miracles zake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yenyu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Mungu awalinde na Kristo mfufuka aendelee kubariki maisha yenu, aendelee kubariki nia zenu, aendelee kubariki yote ambayo mnaomba kutoka kwake. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Naenda kuwabariki na naomba siku ya leo niwabariki, Jumapili ya leo niwabariki na baraka kuu ya Pasaka. Kila baada ya sala mnajibu amina. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki tunapoadhimisha siku hii, sherehe ya Pasaka, na kwa rehema yake awakinge na kila shambulio la dhambi. Yeye ambaye kwa ufufuko wa mwanaye pekee anawafanya upya kwa ajili ya uzima wa milele, awajalie tuzo za milele. Nanyi mnaoadhimisha furaha za sikukuu ya Pasaka, baada ya kumaliza siku za mateso ya Bwana, mjaliwe kufika kwa moyo mchangamfu kwenye ile sherehe ya furaha isiyo na mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie Na kukaa nanyi daima. Mubarikiwe sana na watakieni Jumapili njema. Aleluya, aleluya. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.